Sijui kama tunaelewana. Shida kubwa ya Kenya ni kukosekana kwa ajira. Pale nyuma hakukuwa na mpango, sasa iko mpango. Ni kweli ama si kweli? Sasa mimi nataka niwaambie nyinyi ambao mko kotini mnataka kusimamisha hii kazi, please, tafadhali kuweni na utu, kuweni na ubinadamu. Nyinyi mko na kazi, watoto wenu wako na kazi. Hawa watoto wa mama mboga na mahasla hawana kazi, na mimi ni wakili wao, na mimi siwezi kuongana kotini. Badala ya kuongana kotini, tutamaliza ufisadi kotini. Nyinyi mnanielewa? Ati kuna watu wengine wananiambia ati kwa sababu ile serikali ilipita ati walikuwa na budget ya kuongana kotini, ati mimi niende nitengeneze budget ya kuongana kotini. Mnataka ati pesa yenu itumike ati kuongana kotini? Hiyo kazi haiwezi bwana, haiwezekani. Hakuna budget itatengenezwa ya kuhonga mtu yoyote kotini. Badala ya kuungana kotini, sisi tutamaliza ufisadi kotini, kwa sababu kotini is supposed to serve the people of Kenya. Mahakama ni wafanyikazi wa wananchi wa taifa letu la Kenya. Ni kweli ama si kweli? Na kwa sababu wako na madharau, kwa sababu wanasema wao wako na pesa ati ya kununua wakili, ati wako na pesa ya kuhongana kotini. Mimi nataka niwaambie hawa, kama hawa hawana, nyinyi mko na pesa ya kununua wakili? Mko na pesa ya kuhongana kotini? Sasa wasikie, mimi nimepatiwa nafasi na hawa wananchi wa Kenya. Mimi ndio wakili wao, na nitasimama na wao mpaka kila mtoto wa mama mboga wa hasla apate ajira. Whatever it takes. Sijui kama tunaelewana jameni. Hii Kenya imekwama siku mingi kwa sababu hakuna watu wako tayari kuamua vile Kenya itasonga mbele. Mimi nimesema mimi niko tayari. Nitaamua hii Kenya mpaka ikuamuliwe iende mbele. Tunaelewana? Mnasema tuende mbele ama mnataka tukwame dunia hii? Si ndio? Hii Kidiwa simehangaika miaka nyingi. Mbona wao hawakuja kujenga hii program ya housing? Tulikuwa na hii program ya housing 2017. Lakini badala ya kusongesha hii program ya housing mbele, wakakuja wakatuletea rege, wakatuletea BBI. Sasa hii program ikasambaratika, ati wanataka kuturudisha pale tena ati kwa maandamano. Hawa watu washindwe. Ama namna gani watu wa Kidiwa? Tumekubaliana? Tumekubaliana watu wa Kidiwa? Hii program iendelee. Hapa Eldoret mimi nataka niwaeleze. Hii program tunaanzisha hapa, na mpango yangu ni kujenga nyumba 20,000 hapa Eldoret. Mimi nitahitaji vijana karibu 50,000 wa kufanya hiyo kazi. Nyinyi mko tayari? Mko tayari? Hii Kidiwa yote hii ekari 50 tutaiweka chini, tujenge nyumba ya gorofa 10 kila mahali hapa Eldoret. Hapa kwa railway, si hapa iko railway? Hii railway city tunaweka nyumba hapo 10,000. Tayari tumetangaza kandarasi ya kuanza kujenga hizo manyumba. Pale Pioneer, mimi naenda huko saa hizi, tunaenda kuanzisha nyumba zingine 1,500 pale Pioneer. Nimeambia hawa viongozi hapa Shauri tupange, kule Ziwa tupange, Ainabkoi tupange, Turbo tupange, ndio tubadilishe Kenya, hawa vijana wapate ajira na watu waache kukaa kwa slum, wakuje waishi kama wananchi wengine. Nyinyi mnanielewa? Na mimi nataka mnisikize vizuri. Hapa kwa hizi manyumba, kwa mara ya kwanza, mama mboga, bodaboda na wale watu wa chini mtapata nafasi ya kununua nyumba hapa, kwa sababu nyumba itakuwa shilingi 3,000 ama 4,000 kila mwezi, na unalipa alafu nyumba inakuwa yako. Badala ya wewe kulipa rent 3,000 ama 4,000, wewe sasa utakuwa unalipa na hiyo nyumba itakuwa yako. Kwani nani alisema ya kwamba mama mboga hawezi kuwa na nyumba? Tunaelewana? So mimi nataka tuelewane mapema. Mahakama iko huru. We respect the independence of the judiciary. We respect the independence of institutions. But that independence does not extend to sabotage the public interest. It doesn't extend to sabotaging and denying Kenyans their constitutional right under Article 43 that guarantees them social and economic rights. Any institution that undermines the delivery of constitutional rights, social and economic, to the people of Kenya is undermining the constitution. And to all that extent, I want to say we are going to make sure that all of us respect the sovereignty of the people of Kenya. Tunaelewana jameni? And when I say, and I will repeat, that we must deal firmly, decisively with corruption in the judiciary, I mean it. And we are going to deal firmly and decisively to root out corruption in the judiciary. Nobody should tell us that the independence of the judiciary will be used to deny the people of Kenya their rights. Nobody should tell us the independence of the judiciary also means that the judiciary is holy or sacrosanct. It is still subject to the people of Kenya. Tunaelewana jameni? Tuko pamoja watu wa Kidiwa? Tutasonga pamoja? Mimi nauliza nyinyi, leo mimi na launch hapa housing. Kesho program ya housing mimi naenda ku launch kule Laikipia. Hiyo siku ingine nitakuwa Nyandarua. Hii program ya housing kwa mapenzi ya Mungu itasonga mbele tu, vijana watapata ajira na tutahakikisha ya kwamba Wakenya wanapata haki yao yenye iko katiba, Article 43 of Social and Economic Rights. We are making sure that this happens. Tuko pamoja jameni? Watu wa Kidiwa tumeelewana? Sasa nyinyi si mnanijua vizuri? Si mimi nilikuwa mjumbe wenu hapa? Eh? Sasa nyinyi mnaona mimi kweli ni mtu nitatisha na mtu yeyote? Ah, my friends, watafute mtu mwingine. Hiyo mchezo wawache. Kenya hii tumechelewesha maendeleo ya Kenya. Tumechelewesha transformation ya nchi yetu. Nchi ambazo tulianza na wao wako mbele yetu, na kwa sababu sisi hatujapata nafasi ya kuhakikisha kwamba tunaamua vile Kenya inaenda mbele. Saboteurs, watu ambao kazi yao ni kuhujumu maendeleo ya Kenya, they have had a field day for far too long and they will not continue to have a field day. We will deal with them. We will ensure that Kenya moves forward. Tumekubaliana jameni? Tumekubaliana? Mnasema tusonge mbele. Vile vile mimi huyu mjumbe wenu wa Soi hapa DK, tumekubaliana ya kwamba mbali na hii program ya housing ambayo tunapangia ajira, pia tumehakikisha kwamba tumebadilisha sheria ya